Baba Levo au Mapua kama mimi alikuwa na ujasiri gani wa kuzungumza mbele ya waandishi wa habari kwamba Harmonize amepata ajali na simu ya kwanza amempigia Diamond Platnumz? Harmonize amepata ajali lini, muda gani, saa ngapi? Na ilikuwa lini? Aliwaambia ni lini, muda gani, saa ngapi?
Harmonize alipata ajali hapo mtaa wa nani wa Mbezi. Alimpigia simu Diamond. Si kama unanielewa. Alipiga simu kwa Diamond Harmonize.
Huwezi kukaa kwenye media unawaambia watu kwamba Harmonize amepata ajali usiku wa manane, simu ya kwanza amempigia Diamond. Jamani, nyinyi mnaona iko sawa yule? Nyinyi mnaona iko sawa yule?
Si kama unanielewa. Alipiga simu kwa Diamond Harmonize.
Huo ni uongo.
Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Tulipata taarifa juzi kwamba mwanamuziki Harmonize alipata ajali maeneo ya Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Kuna sehemu aligonga hivi, na taarifa hizo alithibitisha Baba Levo ambaye yupo pale Wasafi kwenye kipindi fulani hivi. Alizungumza kwamba Harmonize alipata ajali, baada ya hapo akampigia simu Diamond Platnumz. Lakini kwa bahati nzuri au mbaya, Diamond alikuwa amelala usiku sana. Diamond alikuwa amelala usingizi. Alivyoamka akaona miss call. Kwa hiyo yani kwamba Diamond hakuona simu inaita. Kwa sababu ya uchomvu, mambo ya harakati za hapa na pale, mambo ya muziki. Asubuhi akaona miss call, kuangalia Harmonize alipiga simu mida ya usiku sana. Sasa alivyofuatilia akagundua kwamba Harmonize alipata ajali, ndio maana alimpigia simu Diamond Platnumz. Lakini Diamond hakumpigia simu, yani hakumrudia tena kwenye simu Harmonize. Nikaona nije kwako tupate angalau uthibitisho kama ni kweli Harmonize alipata ajali. Wewe ni mtu sahihi kabisa wa kuweza kuwajuza Watanzania, mafans wa Konde Gang wote kwamba ni kweli Konde Boy msanii wenu alipata kidogo nani wanasema nini, damage maeneo fulani hivi. Hii ina ukweli kiasi gani, MENEJA Dingano?
Sasa Harmonize apate ajali amempigia simu Diamond, Diamond kama nani? Au usicheke, mimi nakuuliza tu. Baba Levo au Mapua kama mimi alikuwa na ujasiri gani wa kuzungumza mbele ya waandishi wa habari kwamba Harmonize amepata ajali na simu ya kwanza amempigia Diamond Platnumz? Harmonize amepata ajali lini, muda gani, saa ngapi? Na ilikuwa lini? Aliwaambia ni lini, muda gani, saa ngapi, usiku wa muda gani? Na Harmonize atembee usiku peke yake kivipi? Yaani Harmonize tufanye sawa, ndio usiku wa manane. Sawa? Ndio tuseme labda anaenda studio au anaenda sehemu tofauti tofauti. Harmonize ndio atembee peke yake usiku? Yeye amekuwa mchawi. Mimi mwenyewe hapa sasa hivi usiku usitembee peke yangu. Mimi hapa. Sio usiku tu, kuanzia sasa hivi mkiniacha na wanangu kwa faida. Yaani timu yangu yani. Na kaa nao muda wote tunapiga soda mpaka usiku tunapoenda kulala, kila mmoja anaenda kulala amani kwa upendo. Haya, tunamchukulia Harmonize amepata ajali, alikuwa na nani? Harmonize. Yaani Harmonize kwa nini apate ajali ampigie simu Diamond? Harmonize hajapata ajali. Kwa nini Harmonize sasa hivi tunavyoongea yuko wapi? Au yuko Muhimbili? Au yuko Aga Khan? Niambie wewe. Au yuko labda ameenda India, labda mguu umevunjika au sio bana? Hawezi kupiga show. Au mkono umevunjika. Harmonize tunavyozungumza yuko wapi?
Wajuze mafansi sasa.
Nikuuliza wewe ulioniuliza swali. Mimi ninachokijua mimi bosi wangu yuko salama. Jana nimechat naye na sasa hivi hapa nimechat naye asubuhi. Au nikuonesha?
Tuone chat hizi.
Msiba wa Dida. Unajua nyinyi mnafikiri kama sisi tunaongea kijinga jinga. Siwezi kufanya hivi vitu lakini sometimes lazima niwaaminishe mashabiki. Au sio? Harmonize kapata ajali saa ngapi? Harmonize DM huyo hapa. Bosi, msiba umuonaje? Akajibu hapa. Subiri zoom. Hii account ya nani?
Hiyo Konde Gang.
Nani huyo? Aliyesema noma sana ni nani? Au unaogopa?
Anasema noma mwanangu.
Taratibu.
Noma mwana, naona mimi nimeweka emoji ya nini? Nilipopata msiba wa nani? Umeelewa? Nilienda DM yake. Mimi nikalia nikaweka hivi. Sababu najua kabisa ni mwanawe wa faida yule, japo kwamba yuko uchafuni. Sawa? Akaandikaje hapa? Noma mwanangu. Mimi nikajibu nini hapa? I say hatari sana. Nani hapa? Sio tajiri huyo. Sasa tajiri angepata ajali sasa angeniambia mwanangu mimi mguu umevunjika na Muhimbili. Baba Levo kama nani? Atuoneshe ushahidi. Mimi nimechat naye juzi mpaka jana. WhatsApp mpaka DM nimekuonyesheni hapa. Ye Baba Levo amepata ujasiri gani wa kuambia waandishi wa habari na umma wa Tanzania Harmonize amepata ajali? Kwa nini mambo yao yaendi bila kumtaja Harmonize? Shida iko wapi? Mimi nilijua waandishi mtamuuliza mambo mengi kuhusu P Diddy na rafiki yake na Diamond. Yeye analijuaje, analichukuliaje kwa ukubwa wake, yeye kama yeye, kwa sababu hajazungumzia kiupana. Amelashala amekausha. Interview yake moja amepiga tu kuhusu mambo ya P Diddy. Yaani juu kwa juu tu kamaliza. Juzi jana juzi kaita waandishi baada ya kuongea masuala yao au sio bana ya tamasha lao la wapi huko sijui Songea au sio bana, wanaanza kusema sijui Harmonize si ndio bana amempigia simu Diamond usiku wa manane alikuwa amepata ajali. Nyinyi mnaona iko sawa yule?
Kwa hiyo Baba Levo
Mpima akili Baba Levo iko sawa? Na ndio maana Mwijaku anaambia akili zako sometimes mbovu rafiki yangu. Yaani uko nayo kwa sababu ya biashara akili zako mbovu. Huwezi kukaa kwenye media unawaambia watu kwamba Harmonize amepata ajali usiku wa manane, simu ya kwanza amempigia Diamond. Jamani. Wewe unaona iko sawa? Waandishi wote walikuwa wanacheka hapa.
mbona amevaa?
Yaani wewe Harmonize apate ajali, nyinyi mshindwe kutoka na content. Harmonize apate ajali na ile range anayezungumzia yeye ile. Nyinyi mtashindwa kutoka na content? Nauliza. Maana yuko habari ya mjini, Harmonize kapata ajali. Harmonize kapata ajali. Harmonize kapata ajali. Na ndio ingekuwa hiyo na nyinyi mngekuwa wa kwanza kuja hapa. Eh?
Kwa hiyo unapingana na Baba Levo.
Napingana na Baba Levo na napingana na mtu yoyote. Baba Levo kama nani nyinyi mnamsikiliza? Eh?
Huoni?
Diamond angesema mimi Harmonize bana amepata ajali akanipigia simu na hivi na hivi, tungesema yes, na hata Harmonize mwenyewe angethibitisha kama angepata ajali. Na Harmonize hawezi kutembea peke yake. Kwanza muda huo yani kwanza nilivyosikia tu Harmonize amepata ajali nikasema niende DM ya Mudi Mnyama nimuulize hivi kwa nini bosi wangu apata ajali? Anamwachaje Mudi? Kazi yake ni nini?
Ngoja kwanza. Kwa hiyo wewe ulitamani kumuona Diamond anaongea yeye mwenyewe kwamba kapigiwa simu na Harmonize.
Sasa yes ndo amepigwa simu. Kwani simu kapigwa Baba Levo hapo? Zuchu angesema hivyo sawa, Zuchu yuko naye.
Kwa hiyo Zuchu angeongea.
Harmonize kapata ajali wapi? Yaani sasa na Posho Kunya leo hii akanushe swala Harmonize kupata kitu. Harmonize yuko salama, yuko na bang na ndo bado picha linaanza. Sawa bana, nyinyi mambo nyinyi huko mmeshabuma, matamasha yenu hayaendi. Angalia jana kilichotokea kule. Ushibwada tu. Hamna kitu. Umeona nini miti ilo angalia vizuri. Kwa hiyo lazima wapambane na maisha yao na watu wache sisi tupambane na maisha yetu. Wamwache mzee wa buku milionea aendelee na maisha yake. Sawa bana. Harmonize iko strong, hana shida, anakula kuku kwa mrija, juice na mambo mengine yanaendelea. Au sio bana? Na nimeonyesha hapa, tumechat. Mgonjwa. Wewe PTV nimekuuliza juzi. Wewe umepata ajali, unampigaje Dingano? Yaani wewe umepata ajali. Kariakoo huko. Wewe unaojisikia kuchukua simu ukampiga Dingano? Watachukua watu simu yako, wataangalia watu muhimu ambao umeshaanza kuwasiliana nao kwa mwezi, miezi miwili, miezi mitatu, wajua watu muhimu kwake hao. Watu wanagonga phone. Umeelewa sijui? Sasa mnaanzaje kusema eti Baba Levo amesema Harmonize kampigia simu, na kuna mwandishi mmoja alimuuliza mpaka akaongea hivyo. Sawa bana. Kwa nini Diamond ana bifu na wasanii kibao? Ndio ilianzia huko swali. Mwambino ana bifu na wasanii wengi kwa sababu Mwambino anataka kubaki yeye. Kuna madogo sasa hivi wanaimba muziki mzuri na wataka kabisa kuwa naye hata yeye. Umeelewa sijui? Kwa hiyo kila mmoja apambane na vita yake. Sawa?
Vita gani?
Hii ya muziki. Wewe umeshamwona Harmonize akikaa na mzungumzia Diamond au Baba Levo? Wewe haya sisi hapa sisi tukikaa kwenye media umeshaona tunamzungumzia Baba Levo? Sisi wa nini?
Naona leo umevaa suti leo, koti jeusi.
Sasa wewe unashangaa koti Jos? Usio shubwada tu. Nimetoka zangu kwa mtendaji huko, kulikuwa na mambo yetu kidogo ya hapa na pale. Kuna watu wanawadai huko. Sasa kidogo tunajua lazima kidogo. Umeelewa sijui? Lakini mwisho wa siku achana mambo ya koti bana. Hapa tunazungumza mambo ya interview. Mwisho wa siku Baba Levo acha kuwafunga watu data.
Acha kuwafunga watu akili. Fanya maisha yako. Mwandishi kamuuliza pale, jumba lako umesoma mwezi wa 9 wanazindua. Why? Bla bla bla, kapitia huku, kaingia huku, katokea huku. Nyumba mchezo. Wana nyumba tunaona kina Mwijaku wanaishi huku. Baba Levo, achana na mambo ya kuongea mambo ya ajabu ajabu kuna media. Mkiona nyota sasa hivi imepotea, mkiona mambo yenu hayaendi, tumeshaongea. Kisu 100 tu milioni 100. Njoo Konde Gang, mpige collab moja Vitamin Music, mtaongelewa Tanzania mzima na dunia. Lakini sasa hivi mmemwacha Harmonize. Kila siku nazungumza hapa. Mtu sasa hivi anayetafutwa sehemu zote, watu ambao wanamsubiri ni Harmonize. Yaani Harmonize mashabiki wanataka kila wiki atoe ngoma. Wewe unafahamu swala hilo? Yaani kila Ijumaa ngoma. Kila Ijumaa ngoma. Waache kufanya mambo yao ya ajabu ajabu. Tusikilize mziki. Tuone naona juzi kati hapa anasema sijui anaenda Marekani ametoa nyimbo inaitwaje? First nini? Kumbe akina Harmonize wanapoenda Marekani huko watu tunawakunja, au sio bana? Mwijaku kaenda Marekani mwamba halali usingizi. Amepata sijui hapa, amepata nafasi moja kwa hivi mpaka sasa hivi tunaongea iko wapi?
Kwa Marekani.
Iko Marekani. Kwa nini waandishi wa habari ameongea nao lini? Jana juzi.
Juzi.
Ameondoka lini?
Jana kaposti kwamba asante Mungu nimefika salama Marekani.
Ameposti asante Mungu amefika salama Marekani. Wale wakiondoka na Mwijaku wanapost ndege, passport na kila kitu, chooni, juisi, chakula, angani mpaka wakifika. Ameposti. Yuko hapa hapa bana, hajaondoka bana. Wewe vipi bana? Baba Levo yuko hapa hapa. Kama ameondoka labda kesho, kesho kutwa, lakini mpaka sasa hivi yuko hapa hapa ninavyokuambia.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.